Wauguzi na matibabu umeingia wiki ya tatu, huku madaktari wakiungana nao usiku ya Jumatatu wiki hii wakilalamikia ukosefu wa vifaa vya kujikinga maambukizi ya virusi vya korona. Purity Museo anatusimulia zaidi.
It is therefore regrettable that some health workers have chosen to down their tools and deny innocent Kenyans the much-needed health care service at this time of COVID-19 pandemic. I was trying to Google and find out which other countries this situation is pertaining. And to my utter surprise, the only healthcare workers that have gone on strike during a pandemic situation are the Kenyan healthcare workers. We will endeavor at both levels of government to ensure that we do not abandon Kenyans by recruiting and replacing striking staff with other healthcare workers who are seeking employment in order to ensure that we provide continued service in all our public health facilities.
We do not know of any country in this world called Earth that medical workers have gone on strike. At least during this pandemic, have continued with the strike the way our workers have done. Second, for those of you members of the Fourth Estate who have been with me,
Na mtazamaji, kando na hayo ni kuwa madereva wameshauriwa wawe waangalifu zaidi haswa wakati huu wa msimu wa Krismasi. Hayo ni baada ya kuibuka kwamba watu 3663 wamefariki kwenye ajali za barabarani mwaka huu kufikia tarehe 13 mwezi huu. Hii ikiwa ongezeko la asilimia 9.4 ya ajali ikilinganishwa na mwaka jana.
Halmashauri ya usalama barabarani kwa ushirikiano la huduma ya polisi imetangaza hatua kadhaa za kuzingatiwa barabarani katika juhudi za kuzuia ajali za barabarani msimu huu wa Krismasi. Akihutubia wanahabari hii leo, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai alisema kuwa madereva wengi wamekuwa wakipuuza sheria za barabarani, hali ambayo imechangia vifo vya watu 3663 kufikia tarehe 13 mwezi huu, idadi hiyo ikiwa ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na mwaka jana.
We urge all road users to take precautions towards their own safety. On its part, the government will continue with the nationwide law enforcement operations, increase highway and air patrol to ensure adherence to traffic rules. Other stringent measures targeting drivers will be employed to ensure compliance with various laws and regulations.
Mutyambai alidokeza kwamba juhudi za pamoja na za maafisa usalama zimezinduliwa kuhakikisha kwamba usalama barabarani umeimarishwa wakati huu wa Krismasi.
To avoid any inconveniences and for their own safety, we encourage passengers to speak out against reckless drivers and conduct the Police National Service Hotline 999 and 112. Road safety is a shared responsibility, and let us all play our parts.
Most of our focus has been based on the human behavioral change, and we have been noticing a large number of lack of courtesy of road users along the roads, including some areas that were mentioned by the Inspector General. Also, we have noted lack of courtesy of all road users currently at the moment, and that is why you have seen a significant increment of pedestrian accidents and incidents that are occurring.
Baadhi ya hatua zilizochukuliwa kuzuia ajali za barabarani ni pamoja na kuchunguza kasi ya magari, ukaguzi wa magari pamoja na leseni za madereva. Inspekta Jenerali Mutyambai pia alidokeza kwamba maafisa zaidi wa polisi wamepelekwa katika maeneo tofauti nchini ikilinganishwa na mwaka jana katika juhudi za kudumisha maagizo ya kutotoka nje usiku.
This time, you'll see a big increased number, as you have had 5,000 officers from prison. I've also have a quite good number from the NTSA. Will be more than you expect. So keep safe, keep rules, be compliant to all the guidelines, and This is the cooperation I'm asking from Kenyans.
Kutokana na ongezeko la idadi ya abiria wakati huu, abiria na madereva wamehimizwa kuzingatia sheria ili kuepusha ajali barabarani.
Na mtazamaji, kwingineko ni kuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameomba msamaha kutokana na matamshi yake wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni. Jumwa aliyefika mbele ya tume ya mshikamano wa kitaifa alisema hakuwa na nia ya kumkosoa ama kumkosea yeyote heshima. Hayo yakijiri ama ambapo hayo yanajiri huku gavana wa Garissa Ali Korane akitoa wito wa mashauri ya upatanishi kupitia tume ya NCIC kusitisha mzozo wa kila mara kwa mara katika jamii za mpakani za kaunti za Isiolo na Garissa.
Leo asubuhi mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na gavana wa Garissa Ali Korane walikuwa wageni wa tume ya mshikamano wa kitaifa. Viongozi hao waliwasili mmoja baada ya mwingine kwenye ofisi za tume hiyo ya NCIC kuhusiana na matamshi yao ya hivi majuzi. Wa kwanza kuwasili alikuwa Aisha Jumwa akiandamana na wakili wake Danstan Omari baada ya kuhojiwa na maafisa wa tume hiyo kwa saa chache kuhusu matamshi yaliyotoa wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Msambweni. Mbunge huyo wa Malindi aliomba msamaha.
Yule ambaye alikuwa ameyazungumza hayo maneno mbeleni na kunifanya mimi nikaongea maneno hayo alikuwa hapa jana na aka apologize kwa kwangu na kwa taifa na hasa sana kwa kina mama na mtoto msichana.
Jumwa alisema kuwa hakuwa na nia ya kumkosoa yoyote heshima wakati alipojibizana hadharani na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna.
Na mimi wale wote ambao hawakuelewa ni kwa nini ilikuwa nilifika hapo, pia wale ambao walikuwa offended, mimi pia nimewasamehe.
Wa pili alikuwa gavana wa Garissa Ali Korane ambaye alijitolea kusitisha ghasia za kijamii ambazo zimeshuhudiwa kwa muda kwenye kaunti za Isiolo na Garissa.
We want them to live peacefully together because they are neighbors, they have shared resources, nobody is going anywhere.
Hata hivyo, mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Samuel Kobia aliwaonya viongozi hao wawili kwamba watachukuliwa hatua endapo watakiuka ahadi zao.
We want leaders to know NCIC will very closely monitor word for word that they say, and they will be held accountable.
Korane pia alidokeza kwamba mwezi ujao serikali yake itaalika tume hiyo ya NCIC kwa mkutano wa amani kwenye mpaka kati ya kaunti hizo mbili.
So we have agreed that we will resolve this boundary, this conflict peacefully, and we are going to call for a meeting in the second week of January with my brother, the governor for Isiolo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka maeneo ya Malindi, Isiolo na Garissa inatukamilisha awamu ya kwanza ya Darubini. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa zetu kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na Twitter na kwenye Facebook ukurasa wa KBC TV. Naona wengi tu mnafuatilia taarifa zetu akiwemo Enos Omodhi, Helen Mochama, Rapkid Savage, Emmanuel Were, Giovanni Boy, Romeo Momanyi, Calvin Mondi Olunzi ambaye anasema pia anafuatilia taarifa zetu. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Tonight on KBC Channel 1.
Do you know how small I felt? Sitting there, waiting.
I know.
No, you don't.
Switzerland bank account. Check it out if it doesn't exist. If it isn't a money trail.
Am I that dispensable?
No, you're not. It's really his
Of course you're going to say something like that. You were my brother.
The tourism industry had ripple effects from the COVID-19 pandemic. I didn't cancel my travels, but I only postponed. Hopefully, you did the same. We can travel again.
Yeah, we love the heated pool.
We are busy, we are doing big numbers, big groups.
We are looking forward to having a maximum of 95 or even 100, you never know.
Magical Sense, only on Channel 1.
It's thrilling, intriguing, unpredictable with unique match experience that will leave you yearning for more. It's the second round of the DFB Cup competition of the German Football Association from the 22nd of December 2020 through to the 13th of January 2021. And it is happening live and exclusive on KBC Channel 1 as SV Elversberg takes on Mönchengladbach. Your holidays are bound to be exciting on board your true sports partner. Tonight on KBC Channel 1.
I was never one to give up. I will not stop looking the world over for a doctor who can give me my voice back.
Back to El Paraíso. That's where our story began, and where all of our memories are found, Florencia.
No, don't worry, my love. Mommy's here. I'm going to save you. You're going to get out of here alive, darling. Don't you worry, my love. I'm going to get you out of here.
Na mtazamaji, ikiwa ndio unafungulia runinga yako, unatazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kuwa tume ya filamu nchini itashirikiana na kampuni ya filamu ya Disney kutayarisha filamu za vipindi vya runinga hapa nchini. Afisa mkuu wa tume hiyo Timothy Owase alisema watayarishaji filamu wanaweza kutengeneza filamu za Kiafrika wakiwa humo nchini kutokana na ujuzi wa taifa hili katika sekta ya utayarishaji filamu.
Tume ya filamu imesema kuwa sekta hiyo nchini imebaini kuwa inaweza kuzindua nafasi za kazi pamoja na kunufaisha kifedha sekta mbalimbali nchini. Tume hiyo inawataka watengenezaji filamu kutumia fursa za kiuchumi na wateja nchini kuvutia ushirikiano wa kimataifa na wa humo nchini.
My rallying call to Disney and among other key production entities across the world is that Africa is ready and Kenya is more than ready for film business. I'm taking this opportunity to appreciate Disney World for having taken up the challenge to partner with a Pan-African animation production in Uganda, that is Kugali. And that is a sign to show that Africa is ready.
Owase alisema hayo wakati wa kuzinduliwa kwa washindi wa makali ya 4 ya filamu ya Sherekea Israel. Keith Ndenga pamoja na Hazel Nyokabi waliibuka washindi miongoni mwa washiriki 154. Owase alisema mashindano hayo ya uandishi yametoa fursa ya ubadilishanaji mawazo.
This will give us an opportunity to deepen the relationship between Kenya and Israel as far as the film industry is concerned.
Balozi wa Israel nchini Oded Joseph alisema mataifa haya mawili yatashirikiana katika sekta ya utayarishaji filamu na vipindi vya runinga.
Opportunity for another very meaningful cooperation between Israel and Kenya. We're hoping very soon to sign an agreement that would allow us to do a co-production, and it's in the makings, as you know, and we hope to be in a position to sign it very, very soon. And this could also be a platform for continued cooperation, a meaningful cooperation between Israelis and Kenyans, between film lovers and film producers and filmmakers in Israel and in Kenya.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, na sasa tukielekea mahakamani ni kuwa mwanamke mmoja wa umri wa makamo aliyeshtakiwa kwa kuweka dawa kwenye kinywaji na kuaishi shilingi milioni 1.7 kutoka kwa akaunti ya benki ya mwanamume mmoja ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 1 baada ya kukanusha mashtaka ya wizi. Yadaiwa kwamba Beatrice Mweni Mbiu alitumia dawa hatari kumfanya Richard Nyasamba Wanyonyi apoteze fahamu alipokuwa kwenye eneo moja la burudani huko Bamburi, kaunti ndogo ya Nyali katika kaunti ya Mombasa, kabla ya kuiba pesa hizo kutoka kwa mwanamume huyo tarehe 8 mwezi Septemba mwaka huu.
Umeshtakiwa kwa kosa la wizi kinyume cha sheria
Beatrice Mweni Mbiu alifikishwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Shanzu David Odhiambo akikabiliwa na mashtaka ya wizi. Anashtakiwa kwamba aliweka dawa kwenye kinywaji cha mwanamume mmoja kabla ya kuhamisha shilingi milioni 1.7 kutoka kwa akaunti yake ya benki pamoja na simu zake za mkononi. Richard Wanyonyi alikuwa akinywa pombe kwenye klabu cha Drips huko Bamburi akiandamana na Mweni pamoja na wanawake wengine wawili wanaodhaniwa kuwa washirika wake katika uhalifu huo, lakini bado hawajakamatwa. Baada ya kukamatwa Jumamosi tarehe 28 mwezi uliopita, Mweni alikiri kwamba waligawana pesa hizo na washukiwa wengine wawili walioandamana naye, lakini ambao bado wanatafutwa na majasusi. Alikamatwa akiwa kwenye maficho yake katika klabu cha Signature kwenye barabara ya Kenyatta jijini Mombasa, na kulingana na maafisa wa polisi, Mweni anaaminika kuwa sehemu ya genge la wanawake wanaohusika katika visa vinavyoongezeka ambapo waraibu wa pombe wanawekewa dawa na kuporwa huko Mombasa na Kilifi. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa tarehe 25 mwezi Januari mwaka ujao. Ameachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 1 baada ya kukanusha mashtaka ya wizi. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentro Njue.
Namna sasa tukiangazia siasa ni kuwa chama cha Movement for Democracy and Growth kimemteua Paul Achayo kuwa mgombeaji wake kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu uliopangiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao. Kinara wa chama hicho David Ochieng amesema mgombeaji huyo ni mwanasiasa mwenye ujuzi, lakini ni mtu aliyejitolea kuimarisha hali ya maisha ya wakazi wa Matungu. Kiti hicho cha Matungu kilisalia wazi kufuatia kifo cha mbunge Justus Murunga mwezi jana. Hayo na mengine zaidi yanajiri kwenye mseto wetu wa magatuzini.
Idadi ya wagombeaji kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu wa tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao inaendelea kuongezeka huku chama cha Movement for Democracy and Growth kikimteua Paul Achayo kuwa mwaniaji wake. Achayo anajiunga na mgombeaji wa chama cha ANC Peter Oscar Nabulindo kwenye kinyang'anyiro cha kiti hicho kilichosalia wazi kufuatia kifo cha Justus Murunga mwezi jana.
Man who has the interest of Matungu at heart. He not only understands the needs and interests and the welfare of Matungu, who he seeks to represent in the National Assembly, but he believes that the decision on who should represent the people of Matungu should be left to the people of Matungu.
This election is about the people of Matungu deciding about an effective leader who is going to deliver the remaining period of the time of this parliamentary term.
Kwingineko, takriban watu 10 wamejeruhiwa baada ya nyumba kadhaa kuchomeka sehemu ya Sinoko huko Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, kufuatia vurugu kuhusu umiliki wa kipande cha ardhi cha ekari 400 leo asubuhi. Vurugu hiyo ilianza baada ya kundi moja la watu kuvamia shamba hilo na kukabiliwa na kundi lingine la watu 70 walipokuwa wakijaribu kuweka ua.
Lakini tumeshangaa vile tumepigwa, hata ninyi mmeona watu wa Sonoko. Bila watu wamekuja kupiga nduru ya vita na mishale. Sisi hatukutaka vita. Na sheria inasema kama hawa kweli shamba ni yao, wangeenda National Land Commission kwanza, tulikuwa nao wakashindwa. Wangerudi walete barua ya kusema they are canceling this one. Lakini kutupiga tu namna hii, this is wrong.
Mkuu wa polisi.
Na mtazamaji, tukiendelea ni kwa marehemu seneta wa Machakos Boniface Kabaka ameombolezwa kama kiongozi shupavu ambaye mchango wake katika taifa hili utakoswa na wengi. Wakati wa mazishi yake huko Makuyu, kaunti ya Machakos, viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto walitoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na siasa za kijamii na kushirikiana kwa manufaa ya Wakenya.
Let us walk away and resist and refuse the balkanization of our country along ethnic lines. Mambo tunaongea ya ukabila, kujaribu kugawanya Wakenya, hawa wapate wale wakose. And I want to thank the senators whose counties were getting additional money, but they decided to stand With the other counties that were not benefiting, because they know they serve in the Senate of the Republic of Kenya.
Politicians come here and they take us back to tribe. Tribe E, tribe ile, tribe E, na nini. If the politics we are promoting are politics of tribe, we are doomed. And anybody who talks about politics of tribe is, if there is this English word, dooming Kenya.
Na mtazamaji, na sasa kwenye safu ya biashara ni kuwa Wakenya watagharamika zaidi wanaponunua bidhaa za kimsingi baada ya bunge kuidhinisha kwa kauli moja kuongeza ushuru wa ziada wa thamani kutoka asilimia 14 hadi asilimia 16. Wabunge kadhaa walisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kukusanya mapato zaidi ya serikali ambayo kwa sasa inang'ang'ana kuwalipa watumishi wa umma.
Juma kadhaa baada ya visa vya kwanza vya maambukizi ya COVID-19 kuripotiwa nchini, Rais Uhuru Kenyatta alipendekeza hatua kadhaa za kiuchumi zilizonuia kuwakinga Wakenya kutokana na gharama ya juu ya maisha. Hatua hizo miongoni mwa nyingine zilijumuisha kupunguzwa kwa kiwango cha ushuru ziada wa thamani kwa asilimia 2 hadi asilimia 14, kuondolewa kwa ushuru wa mapato ya wafanyikazi wanaopata mshahara wa hadi shilingi 24,000. Afueni hiyo itafikia kikomo hivi karibuni baada ya Bunge la Taifa kupiga kura kurekebisha mswada wa sheria ya ushuru wa mwaka 2020. Mswada huo pia unarekebisha sheria ya ushuru wa mapato ambapo ushuru huo utaongezwa kutoka asilimia 25 kwa sasa hadi asilimia 30. Baadhi ya wabunge walisema kuwa kuongezwa kwa ushuru huo kutasababisha kupanda kwa gharama ya maisha na kwamba hatua zilizoanzishwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19 bado zinatekelezwa na hivyo kutatiza shughuli za kawaida za kiuchumi. Hata hivyo, baadhi ya wabunge walikariri kwamba serikali inahitaji mapato ya ziada ili kutekeleza jukumu lake kwa njia ipasayo.
Members of this House know very well that if they do not pay, they do not receive their salaries, they will not come to work. And therefore, I do not expect any member of this House to rise up and oppose this amendment, because if they do that, they will be failing themselves, they will be failing their constituents.
To close the gap between the budget that the Minister for Finance read to this House and the revenue which is estimated to be accrued, then this House has to make a decision.
Marekebisho hayo yanatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 2 mwezi Februari mwaka ujao.
Na mtazamaji, na kwa hizi za spoti ni kuwa timu ya taifa ya mchezo wa judo imerejea nyumbani kutoka Madagascar baada ya kushiriki kwenye mashindano ya kufuzu kwa mchezo ama michezo ya Olimpiki ambapo ilitwaa taji ya shaba. Timu hiyo iliyokuwa na wanaume 10 na wanawake 6 sasa itanuia kutwaa tikiti ya kushiriki kwenye Olimpiki itakaposhiriki kwenye raundi ya tatu ya kufuzu mwezi Mei mwaka ujao nchini Qatar.
Miongoni mwa wengine Diana Kana, George Kimani, Johnson Kirimi, Alice Chebet, John Nderitu na Joseph Mwangi ilijiimarisha na kutoa taji ya shaba baada ya kutoa alama sawa na wenyeji Madagascar. Katika kitengo cha uzani wa kilo 100, Joseph Irungu alimpiku George Kimani na kutoa ushindi kundini ba kisha kufuzu kwa nusu fainali ambapo alishindwa na Manongo wa Gabon. Wakati huo huo, Carlos Atieno alibanduliwa na Alexandra Silva wa Cape Verde kwenye kitengo cha uzani wa kilo 60, huku Hana Wanjiku akishindwa na Ann Siga wa Senegali kwenye uzani wa kilo 63. Jumla ya tikiti 386 zimetengwa kuwaniwa kwenye michezo ya kufuzu. Frederick Muoki, Darubini Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatamatisha Darubini ya Channel 1 hii leo. Tunasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwa dakika zako 30, akiwemo Frenzy Miller, Brian Wamalwa, Richard Pepsodama, Ekwaro, Martin Nzomo na watu wengi tu ambao mmekuwa mkifuatilia taarifa zetu kwenye Darubini ya Channel 1. Tunasema shukrani za dhati. Nimekuwa msomaji wako Sarafina Robi, ambapo nimekuwa nikimshikia zamu Boni Musambi na mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Mariambo anakuletea hali ya hewa. Kuwa na usiku mwanana na Krismasi njema.
Ni jioni nyingine njema ambapo tunakutana tena. Hujambo popote ulipo, naitwa Mariambo. Msimu wa Krismasi unawadia, lakini usitie shaka, kwani hali ya anga itakuwa shwari ikiwa na mipango ya kusherehekea Krismasi popote pale. Basi tuangazie hali itakavyokuwa katika siku 5 zijazo, tukianzia na hapa Nairobi, na ni kwamba tunatarajia vipindi vya jua kushamiri kuanzia hapo kesho hadi siku ya Jumapili, japo siku ya Ijumaa na Alhamisi huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo machache hapa Nairobi. Viwango vya joto tunavyoona ni kwamba vitakuwa kati ya nyuzi 26 na 16 siku ya Alhamisi na vile vile Ijumaa. Tuangazie hali itakavyokuwa katika maeneo ya Mombasa, ni kwamba tutaendelea vile vile na vipindi vya jua katika maeneo mengi, ila kutakuwa pia na manyunyu ya mvua katika maeneo machache, viwango vya joto vikiwa kati ya nyuzi 30 na 31. Tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, ukanda wa pwani vile vile tunatarajia kuwepo kwa hali ya mawingu, lakini maeneo ya Mombasa huenda kukawa na manyunyu ya mvua. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za mchana, na ni kwamba hali haitakuwa tofauti sana na asubuhi, vipindi vya jua vikishamiri, lakini maeneo ya Narok, Kisii, Kisumu, Kericho hadi katika sehemu za Malindi na Lamu tarajie kuwepo kwa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Kitui. Viwango vya joto vitakuwa kati ya nyuzi 36 katika sehemu za Mandera na Lodwar. Hapa Nairobi vitakuwa nyuzi 26, 31 katika maeneo ya Lamu na Voi. Na basi kwa hayo na hitimisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine. Kwaheri.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution?